Yes, mbele yangu hapa na nimekutana na best couple in town, lakini pia leo wamekuwa na jambo lao zuri kabisa ambalo wamekutanisha hapa. Na kwanza Ngosha, hongera kwanza, umefanya kitu kikubwa sana. Unajua I'm not so sure kwa upande wangu kama unaweza kuwa na miaka hata kama 10 kwenye industry, lakini kwa muda mchache ambao pia umeufanya ni kitu ambacho pia you have to proud yourself, na ukiwa na mama pembeni.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa pongezi, maana yake hizi pongezi unazotupatia umetupa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo nishukuru sana, na kama unavyosema kweli, hatujafikisha miaka 10 kwenye game, na game inahitaji misuli, na wewe una experience Bwana Roger, unawajua wasanii wengi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo mpaka hapa ni nguvu za Mungu kabisa.
Yeah, kabisa. Okay, sawa. Idea ya kuja na product ni ya kwako au ya mama?
Hii idea bana tulishare katika story tulivyokuwa tunapanga mikakati. Wewe Roger unajua mambo ya biashara. Ushaona mpaka ushatia neno mpaka kwenye juice.
Nakumbuka ya.
Umenielewa? Uliona tena tulikuwa tunauza juice uwanja huu. Kwa hiyo sisi pia ni watu ambao
Nakumbuka nilimwambia.
umekumbuka? Kwa hiyo ni watu ambao pia huwa tunafikiria sana kuhusu biashara. Tuna plani vitu vingi sana ili kuweza kujikwamua kutoka kwenye njaa ndogo ndogo kwenda kwenye nafuu ya maisha.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona tukapata hili wazo la hii biashara, na hii wazo lilikuja kutokana kwamba kitu gani ambacho watu wana uhitaji nacho sana, lakini pia kisiwe gharama kubwa sana. Lakini sisi ndoto yetu ilikuwa ni kufungua, kuwa na kiwanda, sio yaani unajua hata zile juice, yani kwamba tuzimodify ziwe kwenye kama zinatoka kiwandani, sio kama kwa mjasiriamali mdogo, kama mjasiriamali mwenye kiwanda. Hizo ndio zilikuwa ni big dream. So wakati tunaanza huu mchakato wa hizi product, yani washauri walikuwa ni wengi kiukweli, tulisumbuka, tulihangaika mpaka kufikia level hii, kwa sababu ilikuwa tufanye tu mapema, lakini unajua mambo ya serikali, TBS, si mamlaka ya nini yanayohusiana na mambo ya afya ya binadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu vikawa vingi. Kwa hiyo kwa mnarudishwa, mnaambiwa kuna nini. Alafu pia unakuta wewe sio mtaalamu, wewe umeinvest tu, kuna mtaalamu unamtegemea. Vifungashio haikuwa rahisi. Sometimes unaweza ukafunga chupa hivi unasema, mbona hii mtu anaweza kahisi dawa za kuloga mtu? Kumbe ni nini? Kumbe ni kifungashio cha kawaida, jina, yani mambo yalikuwa ni mengi, lakini mpaka inafikia hapa kiukweli, Melody kuna support kubwa sana ambayo ameifanya kama mshauri, katika kushauri kwamba kwa nini kisiwe na hiki, kwa nini kisiwe na hiki, kwa nini kisiwe na hiki, kwa nini kisiwe na hiki. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tunahitaji support ya Watanzania, tunahitaji support ya ndugu zetu, lakini pia nawashukuru wasanii wote waliojitokeza na ambao wamepata dharura hawajafika, lakini wametoa excuse wakasema tuko pamoja. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru nyinyi pia media, mmekuwa mkitusupport sana wasanii kiukweli, hasa tunapofungua biashara. Yaani mmetusupport big time.
Okay.
Yeah.
Melody, najua umefanya test kidogo ya hii product, si ndio? Una experience kidogo kwenye mambo ya urembo na nini. Labda pengine kitu gani cha special ambacho pia kiko tofauti na product zingine ambazo mara nyingi tunaona nyie mna wadada mnatumia, alafu nyie mmetuletea product ambayo pia ni kitu cha tofauti?
Kwanza unajua kuna products nyingi zinakuwa zimetenganishwa kwamba hii ni ya wanaume, hii ni ya wanawake, lakini hii product yetu anatumia mtu yoyote kwa sababu haichubui.
Haichubui.
Yes, unajua
Baadaye tunamuona Ngosha na sura amekuwa kama ya Melody.
Anatumia, wewe umeona imebadilika.
sikia, anatumia hizi sio whitening, ni brightening na zinakufanya una glow, yani zinaondoa dark spots, lakini sio ya kuchubua hivyo.
Anatumia. Okay.
So I think huo ni utofauti
Inakupa ngozi original uliozaliwa nayo.
uliozaliwa nao.
Okay.
Yaani ukiwa umefubaa kidogo ukatumia kuanzia shampoo, kuanzia shower gel, hizo body lotion, everything.
Body lotion.
Okay.
Yeah.
Mna biashara nyingi Melody, najua last time kama nilivyosema muda kipindi cha nyuma mlikuwa mna mpango wa kufungua ofisi yenu ya juice na I know mmeshafungua, si ndio? Mna majukumu yanaenda kuongezeka, mambo ya kuigiza, location kuna kusubirini, lakini pia same time ofisi ya juice inawasubiri, mambo ya product, mara tuletee mzigo Shinyanga hapa, mzigo wa jumla. Mmejipangaje?
Tuko wawili kwa hiyo tunagawana majukumu.
Mtayaweza haya majukumu?
Mpaka sasa tunayaweza, kwani tushindwe?
Tunaweza, kwa sababu hizi kazi pia huwezi kufanya mwenyewe. Hata wewe huwezi, ndio maana wewe pia una cameraman, una nani. Kwa hiyo hizi kazi pia huwezi kufanya mwenyewe. Kwa nini huwezi kufanya mwenyewe? Kwa sababu Kwenye kitengo fulani kuna mtu unamkabidhi, kwenye juisi kuna mtu umemkabidhi, kwenye engo fulani kuna mtu umemkabidhi. Unachofanya wewe ni ufuatiliaji tu. Umenielewa? Lakini tunagawana majukumu hivyo. Ni kiukweli ulichokizungumza ni kazi ngumu. Kufanya sanaa na kufanya biashara ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Nikiongea hivyo wasanii wananielewa. Ni ngumu.
Sana.
Ndio maana sometimes biashara za wasanii zinakufa. Sio kwamba wanapenda, ni kwamba time, kwa sababu biashara hii inataka muda. Kwa hiyo muda ukikosekana na ukakosa watu waaminifu, sometimes biashara inayumba. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunamwomba Mungu atusaidie, kwa sababu kufuatilia ni jambo la kwanza, lakini pia watu tulioweka kuwa waaminifu ni jambo lingine.
Najua hizi content zikienda mitandaoni yataanza maneno. Kama unavyojua Waswahili mara nyingi waga wakosagi maneno, wanasema Ngosha na mpenzi wake Melody wamekuja na product. Haiwezekani, kuna mtu nyuma. Tunaiwekaje hii?
Si kitu kibaya kuhisi au kuwaza, si umenielewa? Lakini ukweli ukibaki kwangu inakuwa inatosha, kwa sababu watu hamna namna yoyote utaweza ukawafanya watake, kwa sababu watu wengi wanaamini kwenye mambo madogo ya mtu, hawawezi kuamini kwenye hatua. So mtu anapopiga hatua, wewe angalia hata kwa upande wa watoto wa kike, akifungua tu biashara utasikia na mubaba, si umenielewa? Je, huyo mubaba mbona afungui biashara? Swali la kujiuliza, huyo baba hataki biashara. Lakini mtoto wa kike hata amedunduliza amefanya nini na nini, hawezi kuonekana amemeki, anaonekana amehongwa. Haya, ukiwa msanii si umefanya nini nini, hawezi kuonekana ni wewe, unaonekana kuna mtu. Sasa hao watu ni kina nani? Wajitokeze. Yeah.
Melody, umesikia eh?
Umesikia?
Watu watajitokeza bana. Unaona ile product ya kina Melody na Ngosha, kuna mtu nyuma ndio anasimamia mchongo, wao wamewekwa front.
Kama wao ndo wanataka kusema hivyo, unyama tu.
Alafu pia
Huwezi kumzuia mtu kuongea. Let them talk.
kwa mfano haya, kuna mtu nafanya biashara, ana huyo mtu mimi ananifanyia kazi yangu, kuna dhambi gani? Yaani huyo mtu nyuma yupo kunipa hela nifanye hii, nifanye biashara yangu, huyo mtu nyuma yuko kufanya nini?
Sasa ametia mzigo ndio wenyewe kaweka front.
Unyama tu.
Ah, hilo ndio tatizo. Ah, hilo sio tatizo, bado ni biashara.
Yeah.
Bado ni biashara na wala sio dhambi.
Ana mikwala, muone ndugu yako.
My friend Anna Nyange, I'm happy to see you.
Okay. Oh, Melody, mimi na swali moja nimemwona. Okay. Mimi na swali moja ambalo pia mara nyingi naona kwenye comment zenu. Unajua mmoja kati ya best, I mean mmoja kati ya couple ambazo pia sasa hivi zinaangaliwa ni couple yenu, si ndio eh? Na watu wamekuwa wakijiuliza, Ngosha amempata vipi ule mrembo? Mbona kama hawaendani wale? Mnakutana na hizi labda pengine kwenye comments mashabiki wakizungumza hivi?
Tukikutana nazo tunazipisha hivi zinapita.
Mimi sijui, lakini mimi sijakutana na hiyo comment. Yaani kuendana ni kufanyaje?
Yaani kwamba Melody mbona kama ni piece fulani kali afu Ngosha.
Mimi sienzi samu nione.
Hawaoni sijui hebu.
Mimi
Look at him.
au wewe una macho gani? Au yana filter?
Sasa mwanaume mimi nitakusifia mwanaume.
Ah, sema tu Roja, sio mbaya.
Ah, sasa
Mwanaume anatakiwa asifiwe na mwanamke.
Basi mimi nasema ni handsome.
Uhandsome tu ndo umempendea.
Hapana. Kama ingekuwa ni handsome tu nimempendea, ningeshamchoma hata kisu cha uso ili asiwe handsome ili niachane naye. Ni vingi sana.
Ngosha ni mwanaume wa namna gani?
Mpole, mstaarabu, mcha Mungu, mwenye upendo, anajali, yani he's everything.
Anachukiaga huyo kwa sababu mara nyingi namuonaga tu akitokea sehemu ana smile. Huwa anachukia ukimboa.
Yeah, ana hasira za karibu na machozi ya karibu pia.
Kwa hiyo huwa anakuuliza Melody.
nalia. Sasa nitafanya. Naliaga.
Unalia kwa sababu ya wivu wa mapenzi ama nini?
Amna, si mtu unamwangalia unampenda, unamwangalia unaanza kulia, hii anakubembeleza naye analia, tunalia.
Hapo usimuulize sana atalia.
Tunalia.
Usilie sasa.
Tukimaliza baadaye tunabembelezana, tunalala.
Ana machozi ya karibu.
Uoga unalia sometimes, hivi ni mimi Ngosha namiliki mtoto mzuri kiasi hiki?
Hapana, yani mbona mimi siiweki hivyo, yani mimi naiweka kwamba huyu ni mpenzi wangu, ni mzuri kwangu. Sijui nyinyi kwa nini mnamuona mpenzi wa mtu mzuri? Sijashindwa kuwaelewa.
No, si kama unavyojua Watanzania wazee wa kuzoom kidogo.
Si ndio? Hata mimi sijawahi kumuona mpenzi wa mwingine ni mzuri. Yaani mpenzi wa mwenzio ni mzuri kwa mpenzi wake. Si umenielewa? Ndio maana wakati wewe unakosoa, yeye haoni.
Kwa hiyo uzuri wa mpenzi wa mwingine ni uzuri kwa mwenyewe. Lakini pia okay, tufanye Melody ni mzuri. Haya, mnataka awe na nani?
Labda nataka uwe na tajiri Mo.
Tumpigie simu. Kwani hivi nani sijui haya Mo ataoa wangapi?
Eti jamani.
Eh? Yaani hadi Mo mwenyewe anashangaa.
Nachoka.
Anachoka. Ataoa wangapi? Kwa hiyo hizo ni mentality tu. Yaani ni mentality ambazo zipo.
Kwanza tajiri ni nani? Hebu niambieni maana ya tajiri.
Tajiri mwenye mtu mwenye pesa zake mjini.
Mimi sina pesa.
Huyu ana pesa zake pia.
Mimi sijui sasa hayo.
Mimi ndo nakwambia basi anazo za kwake. Wewe uoni Roja?
Roja.
Sijui kama wana pesa.
Roja uoni Roja, hujui.
Ndoa lini Melody?
Eh? Ha?
Ndoa lini?
Sisi baby, ndoa gani tena?
Mimi sijui, hebu wewe ndo.
Nyie tayari mmeshafunga ndoa? Sasa hiyo ndoa gani ya kujificha ficha?
Ah, tukutaarifu. Basi sawa,
Hapana.
Tutarudia.
tutaita mara ya pili.
Tutarudia. Tutarudia.
Tutafanya mara ya pili.
Hiyo ndoa mara pili ndoa namna gani?
Utaona.
Ah, si hiyo ya watu sasa kujua.
Ya.
Sasa hivi mna muda gani kwenye mahusiano?
Ah, tuhesabugi. Lakini ni muda mrefu ila tuhesabu.
Ila ni muda mrefu sasa.
Inafika miaka 2?
Inaweza ikapita.
Miwili tu.
Hapana bwana. Mbona kama kapo yenu tumeanza kuianza au ilikuwa ni kimya kimya?
Ah, kuona. Kunazungumzia kuona, mimi nikajua kuanza. Kuna kuanza na kuona. Sasa sijui kumbe wewe unazungumzia kuona. Kuona inaweza kaa ndio siku ambayo ulianza kuona, lakini kuanza ni muda.
Hivi Ngosha, kwa jinsi ambavyo umekaa kwenye mahusiano na Melody, kuna watu bado wanamsumbua, wanaona kabisa kwamba uko kwenye mahusiano naye, lakini bado watu wanazama DM, wanapiga simu sometimes uko naye.
Unajua kutongozwa mlango anaufungua mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuona ameufungua mlango.
Ni ya kweli? Kuna watu bado wanakusumbua lakini.
Wakina nani hao?
Yaani wanaume kama unavyojua sisi siku zote mtu anakuona kabisa kwenye mahusiano strong mahusiano, lakini still bado mtu anaanza kumsumbua.
I think it's normal, lakini kutongoza kwa namna gani? Unaweza kukuta DM huko ya mtu hata umjui katuma message sijui mimi nini, lakini anaona umempost Ngosha. Kwa hiyo that's normal and vitu kama hivyo siwezi kusema kwamba na vipa nafasi, so I don't know.
Lakini pia kuna watu wanakupigia simu, namba ngeni zile Melody.
First of all, I don't pick new numbers. Sipokei Ngosha, hebu sema.
Apokee namba mpya.
Sipokeagi namba mpya. Yaani usipojielezea wewe ni nani ndo hautokaa upokelee simu maisha.
Katika wanawake Tanzania, Melody unamweka kwenye level gani?
Level 1
Kwa kipi?
kwa kila kitu.
Ile jicho. Basi mwenyewe anajishebedua ukiwa unapiga hizo link, yani anajikuta yeye
Eh? Ah, atafanyaje sasa?
ndo Beyonce.
Atafanyaje sasa ndo?
Mimi sio Beyonce, mimi ni mimi. Mimi
Sasa si ndo akisema bwana number one, number one.
yeah, Melody wa Ngosha.
Bwana Melody Langosha. All the best mzee wangu.
Thank you bro.
Thank you so much.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.